Mkuu, naona sasa huu ni muda mzuri wa sisi kuanza kazi yetu.
Ndiyo, muda wetu wa kuwashenenta.
Tunaweza kufanya kazi.
Mkuu, huu ni muda wako wa kuadhibu.
Chukua unywele.
Sawa mkuu.
Chukua na kucha.
Tayari mkuu.
Wewe kidumu wewe. Hivi hata maziwa ya nyonyo ya mama yako harufu bado haijakutoka eh? Alafu nasikia chonga mdomo sana. Kama uliweza kusumbua dagaa, sasa nimekuja kambale mwenye sharubu zangu. Ngoja nikushenente.
Mkuu, hapo kwenye kushenyenta na kusapoti tena ufanye kweli, maana huyu mtoto ana mdomo sana.
Hivi nyie hamjui kama hii ni nchi yenye amani? Ila kwa sababu yenu mnafanya wanadamu wateseke. Sasa leo nataka niwaonyeshe vile nchi nataka.
Heshima yako mkuu.
Nimeipokea. Hakika yule mtoto ana nguvu za ajabu sana. Tena amenishangaza mno.
Mkuu, unahisi yule mtu anaweza kuwa ni nani? Maana nikimwangalia kwenye uchawi hayupo kabisa. Alafu mkuu, kama yule mtu ameweza kukushenyenta wewe leo, vipi kuhusu sisi wawili? Itakuwaje sasa?
Wewe kumbuka kuwa unaongea na mkuu Mapete. Sijisahau kiasi hicho. Alafu mimi sijashenentwa. Pumbavu tena shenzi kabisa.
Niwie lazi mkuu wangu.
Lakini mkuu, miguu yako imepooza mpaka sasa hivi. Vipi kuhusu hilo?
Kuhusu hii miguu, mimi nitajua cha kufanya.
Mkuu, ni masaa kadhaa yamepita tayari toka tupigane vita na yule mtoto. Lakini mpaka sasa bado hujagundua mtu ana nguvu za aina gani. Hivi mkuu, unahisi kuna usalama kweli kati yetu sisi watatu?
Kumbuka kuwa unaongea na mkuu Mapete. Kuhusu hilo litakaa sawa.
Sawa mkuu, usemacho kwetu ni amri.
Kalekwa, kama ameshindwa mkuu, vipi sisi tutaweza kweli?
Maana mimi nilitarajia kwa atamlaza milele, lakini ona alomkuta.
Ni kweli unayoyasema, lakini tusikate tamaa. Si unajua uchawi ni kama gwaride. Yaani ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Yaani hapa kilichobaki ni tupambane kwa nguvu zetu zote mpaka tuhakikishe yule mtoto na mama yake tumewamaliza kabisa. Yani
Ila si unajua sio rahisi kama unavyofikiri.
naelewa, ila si unajua sheria za kichawi. Unatakiwa na moyo mgumu na usiwe na huruma na mtu yoyote. Jiamini na utoe uoga ulioko ndani yako. Mimi naamini kabisa tutashinda hii vita.
Sawa, tutaona.
Lazima tushinde. Pole sana udugu wangu. Kumbe ulikuwa unaumwa kiasi hicho. Da, I say. Yaani mimi hata sikujua kwa kweli.
Ndio hivyo. Ila namshukuru Mungu sana. Kwa sasa niko poa.
Ehe. Niambie ni dawa gani uliotumia shoga yangu? Pengine inaweza kanisaidia na mimi, maana hizo siku mbili hapa najua siko sawa kabisa kiafya.
Kwa kweli dawa niliyotumia mimi ni
Safina. Nitarudi siku nyingine tutazungumza, sawa? Kuna kitu nawahi nyumbani kwangu.
Mtalikwa, mbona imekuwa haraka hivyo jamani?
Tarudi.
Wewe Mtalikwa. Mbona Kalekwa amekuona tu anakimbia? Kulikoni?
Sijui, labda nikuulize wewe au umemkera.
Jamani. Mimi alikuwa ananiuliza tu kuhusu dawa. Nimetumia dawa gani mpaka nikapona? Kwa hiyo hivyo tu jamani, dawa ndio imsababisha aondoke kweli?
Siku ukimuona utamuuliza mama, sababu mimi ni
Wewe Mtalikwa, au unafahamiana na huyu dada? Mbona siwaelewi mimi? Yaani nahisi kabisa kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa hakiko sawa. Lakini tajua tu kinachoendelea.
vipi? Mbona unalia? Na unalia misili ya mtu aliyejikatia tamaa. Kwani umekumbwa na janga gani?
Ndugu yangu anaumwa sana na sijui kama ataivuka hii siku ya leo. Kwa hali alionayo ni mbaya sana, mpaka najikatia matumaini.
Kwanza mlikuwa mmeenda wapi?
Tulikuwa tunaenda hospitalini, tulipofika hapa njiani, ndugu yangu akaanguka na kumaliza nguvu.
Pole sana. Ila naomba nimsaidie hata japo kidogo.
Sawa, ila hata ukinisaidia haina maana yoyote. Wewe nenda tu mdogo wangu.
Hapana, naomba nimsaidie.
Sawa, msaidie.
Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Warda.
Ah, sasa mwite kwa jina lake anaweza kaamka.
Warda, Warda, Warda.
Mtalikwa! Mtalikwa!
Mtalikwa!
Kwanza tumefikaje hapa?
Mdogo wangu, twende nyumbani, twende kuzungumza nyumbani.
Karibu Dasafina.
Asante.
Karibu sana shoga.
Asante za hapa.
Njema za utokako.
Nzuri, namshukuru Mungu. Unaendeleaje?
Mimi niko poa, niambie dada.
Safi.
Haya, leta mapya.
Nimekuja tu kukuona, nilikumisi.
Asante shoga yangu, mimi nipo.
Jambo la kushukuru.
Vipi unaendeleaje lakini?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ila sio siri, binadamu wana mambo mengi sana na ya kuumiza sana, na chanzo cha yote ni binadamu wenzako.
Binadamu mwenzako?
Ndiyo.
Binadamu mwenzako kivipi? Yaani mbona kama sijakuelewa? Au kuna mtu yoyote labda aliyekwambia umerogwa labda?
Sijamaanisha hivyo, ila inawezekana pia, kwa sababu tulipo sisi na wao wapo, si unajua? Yote kwa yote, wachawi wanachokitaka ni kuona tu wanadamu wenzao wanateseka basi.
Sijajua kwa kweli. Lakini hata hivyo tuachane nayo. Hivi siku ile uliniambia ni dawa gani ambayo ulitumia? Maana hata sikukusikiliza vizuri. Nikaondoka tu haraka haraka pale.
Ni kweli mimi mwenyewe nilishangaa sana na nilijiuliza sana, kwa nini uliondoka haraka kiasi kile?
Ni masuala tu ya hapa nyumbani kwa nikarudi kuna vitu nikuja kuviweka weka sawa. Sinajua tena shoga.
Kuhusu dawa, nilitumia dawa.